Hello, karibu GIO MOTORS. Sasa leo niko na Subaru Forester SH ya mwaka 2008, gari ambayo tumeagizwa na mteja wetu, na leo ni siku ambayo tumeipokea na tutapeleka kwa mteja wetu. Gari fulani hivi. Kwanza tuanze huku design ya huko nje, unaona ina aftermarket wheels. Na hii gari ina wheelbase fupi, wheelbase yake ni sentimita 261.5. Kwa hiyo na tunachotakiwa kujua kwamba Subaru ni gari za vijana, ni gari ambazo characteristics yake kubwa inachokibeba kwamba ni sports feeling, kwamba ukiituma kwenye kona basi gari inaenda bila mashaka yoyote. Hizo ndo sifa za Subaru Forester. Kwa hiyo ndo maana hii gari ina wheelbase ambayo ni fupi, alafu kingine hii gari ni nyepesi, huwezi ukalinganisha na SUV nyingine kwenye hii category. Hii ina uzito, yani base weight, cab weight tunaita, kabla hujatia mafuta, hujapandisha abiria, hujabeba mizigo, uzito wake ni kilo 1540. Sasa huu uzito imeizidi Porsche 911 GT3 RS ya mwaka 2018, imeizidi kilo 35 tu, ambazo ni kilo chache kabisa. Mimi nina kilo karibia 65, kwa tuseme kama nusu tu ya uzito wangu mimi hapa, na mimi sio kibonge. Kwa hiyo ni gari ambayo iko very light na ina handle very well. Kwa hiyo ndo Subaru Forester, na ijulikane kwamba hii gari ina engine ya cc 2000, 1990 ambayo ndo sawa sana 2000. Kwa hiyo ni cc za kawaida tu na inatumia on average tuseme kwenye 10. Sisi hapa leo tumepata mileage ya 9.1 kilometers per liter, lakini ukiwa na driving nzuri na kama hauko mjini unaweza ukapata hadi kwenye 10 kilometers per liter, na ina horsepower 165. Kwa mahesabu ya haraka haraka hapo ni kama pikipiki za Boxer 13 hivi. Kwa hiyo ni engine ambayo inajiweza kidogo, na hii hapa ni model base model kabisa, ni Subaru Forester X. Haina mambo mengi, sio luxury, na hii ina double exhaust kama unavyoziona hapo. Okay, unachotakiwa kujua hii Subaru Forester ina buti kubwa kuliko la Toyota Harrier. Hicho uamini usiamini. Na hizi ndo button za kukunja siti hapa na hapa. Kwa hiyo kivuta hivi button imelala na hiyo imelala. Kwa hiyo hapa unapata boot space kubwa kabisa. Kama una mzigo wa aina yoyote hapa unaweza ukaingia. Unaona kabisa hapa. Hapa mimi nalala kabisa, yani hapa ni kitanda kabisa. Kwa buti yake inatosha, nafasi ni kubwa sana. Hapa kuna taa on off door. Haya, na hapa unaweza ukaning'iniza pia kama una mizigo. Na hapa kwa wale ambao unataka ku attach baby seat, hapa kuna sehemu ya kufungia hapa tether. Okay, sasa nije hapa kwenye siti ya nyuma. Hapa tumenunua hizi carpet za aftermarket, lakini kuna kapeti zake hizo za manyoya ambazo zina quality nzuri kabisa. Na hii gari mteja wetu huyu amebahatika kwa sababu hii gari yani kitambaa chake kiko very new, yani siti ni safi, sijui alizishonea upya huko Japani, alirudisha kiwandani wakashonea, sielewi, lakini yani ziko kwenye ubora mzuri kabisa. Okay, hapa kuna hii ni siti ya katikati ambayo pia unaweza ukaitumia kama cup holder. Mimi nina urefu wa sentimita 180, kwa nakaribia futi 6, ni mrefu kidogo katikati ya watu wafupi, lakini unaweza ukaona ambavyo nimekaa vizuri, miguu yangu imekaa bila shida yoyote. Hapa kwanza kuna cruise control. Ehe, hapa kama unataka kuseti speed, cruise control iko vizuri kabisa, na hii ina uwezo wa kuingia kwenye manual mode, kwamba ukiileta hapa, ukipandisha juu inakuwa kwenye manual modes ambao ndo hiyo hiyo ni sports mode automatically. Hapa tuna hizi hapa mirrors zako ziko vizuri kabisa. Hapa kuna sehemu ya kuwekea miwani, yes, na hapa kuna hizi lights zako hapo.
Na hizi bins zake huku pembeni sio kubwa sana. Ehe, hapa kama unataka kuingiza chupa ndogo ya maji inaingia, lakini ukiwa na chupa kubwa haikai hapo. Chupa kubwa ni lazima uweke hapa kwenye center console. Haya, na hapa kwenye center console pia kuna storage hapa. Hapa pia unaweza ukaweka labda kama una kasimu kako kadogo dogo, change change, unaweza ukazihifadhi hapa. Ila huku chini hapa kama una waya wa aux unachomeka kwenye simu zile, kwa mfano Android, ile tundu la earphone ukichomeka hapo ukiwa na waya aux, ina maana una play audio moja kwa moja kutoka kwenye simu yako, hauhitaji Bluetooth. Hapa kuna 12 volt socket ambayo unaweza ukanunua accessories kwa ajili ya kuchajia simu, iko hapa na nyingine hii hapa. Kwa hiyo ni very normal looking. Na hapa Subaru wamejaribu kucut corner kwa sababu ikumbuke hii gari sio ya luxury. Kwa humu kote hizi ni plastiki ndugu zetu. Kwa hiyo ukinunua hii gari jua utakutana na plastiki nyingi, kwa sababu hata kwenye bei sawa ni performance oriented, lakini kwenye bei ina bei nzuri ukilinganisha na compact SUVs nyingine. Hapa ni push to start. Hii hapa ina dim na kuongeza mwanga kwenye cluster yako hapa. Ngoja ni set vizuri kamera hapo, unaona. Na hii ni button ya traction control. Hii unatakiwa uiache on, labda tu pale ambapo unataka utoke kwenye tope, unataka tairi zizunguke kwa nguvu, ndio unaweza ukaiwasha hapo. Na hapa unaweza ukapunguza sauti na kuongeza hapa, kubadilisha channel, kukata sauti labda kama unataka ongea na simu hapo. Haya, hii ni cruise control hapo. Hapo kama unataka kuset speed. Haya, kija hapa katikati, hii gari haina, kwa sababu ni X, haina ile drive selector kwamba kuna zile modes za Subaru, kuna X, kuna S plus, kuna S, kuna I. Kwa hiyo hii gari haina, yenyewe ni automatic, lakini hapa tuna kuwa na eco mode kwamba unaweza ukawasha hii gari ikawa na consume vizuri mafuta.